Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange wamefanya mazungumzo na wamekubaliana kuimarisha uhusiano wa kihistoria kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wametoa taarifa hiyo wakati wakizungumza na vyombo vya habari, ambapo Rais Magufuli amemhakikishia Rais Kabila kuwa serikali ya Tanzania imechukua hatua kadhaa kuimarisha huduma katika bandari ya Dar es Salaam na imepunguza vizuizi vya bandarini ili Kongo na nchi nyingine za kusini magharibi mwa Tanzania kutumia bandari hiyo bila vikwazo. Dkt. Magufuli amesema Tanzania imejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi wake unakuwa kwa asilimia 7.2, na kutokana na hali hiyo wamekubalishiana wafanyabiashara wa Kongo kuja kuwekeza Tanzania.
Wafanyabiashara wa DRC kwa sababu ya bureaucracy. Mheshimiwa Rais Kabila ameniambia akiondoka kesho kwenda DRC, kitu cha kwanza cha kushughulikia ni hicho.
Inatumia bandari ya Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana kwa ajili
Ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila amesema Kongo inatambua umuhimu na kushirikiana na Tanzania katika biashara na uwekezaji, na amefurahishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania kuimarisha huduma katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ni tegemeo kwa usafirishaji wa mizigo kwa nchi hiyo.
ya importation au kwa ajili ya kutoa mizigo yake. Miaka iliyopita tulikuwa na matatizo kwenye hiyo bandari, ila hii miezi michache ambayo imepita tumeona kazi kubwa ambayo inafanyika ili kuweza kuboresha services kwenye hiyo bandari, na nimekuja ili tuweze kushirikiana na Tanzania ili bandari ya Dar es Salaam iendelee kuwa bandari ambayo tunaitumia